God. Hallelujah. Now we are about to praise our Maker. Katika kitabu cha Zaburi, mwana Zaburi anasema katika kitabu cha Zaburi 135 mstari wa 30 anasema, msifuni Mwenyezi Mungu maana ni mwema. Haleluya. Na anaendelea kusema tumtukuze maana anafaa. Haleluya. Na tuko hapa kumtukuza, tuko hapa kulitukuza jina lake, tuko hapa kulisifu jina lake. Haleluya. Are you ready to praise our Maker? Mko tayari kulisifu jina lake? Haleluya. Haleluya. Wana vyombo mko tayari? Haleluya. We will rise, we will rise, we will rise. We will rise. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Hallelujah.
Give a better shout to the Lord. Are you happy this morning?
Very happy.
Are you happy this morning? Tell your neighbor that you are happy. Describe your happiness. Show your neighbor that you are happy. Show them your happiness. So everybody now is happy. So all of us, we are happy. Then we can afford a better clap to the Lord and a better shout this morning, because our God has been good to us. Praise the Lord. Hallelujah. We are going to do it this. Hallelujah. And before we do it, let me read you a scripture. In the book of Psalms 51, from verse number 17. This is an issue about David. At one time, he was at his low moment, praise God, because he had committed a sin. And he was so troubled that he could only go before God with brokenness, praise the Lord, and telling God, God, I want to walk with you. Please, God, don't depart, don't get away from me. I need to walk with you. And at one time he was telling God, even your Holy Spirit, usininyang'anye hata roho wako. Praise the Lord. I need to walk with your spirit. And verse number 17, the Bible says, he had nothing to offer to God. He acknowledged. I believe that David was a rich man. He had cattle, all possessions, anything that the world could offer. Praise God. But he said, the sacrifices, you don't delight in them. The burnt offerings, you don't delight in them. But one thing, oh God, you delight in. And this is verse number 70. That the sacrifices of God are a broken spirit. Praise God. That broken spirit. And he proceeds and says, a broken and a contrite heart. Ya kwamba ni moyo uliovunjika na moyo uliobondeka. Hayo Mungu anapendezwa nayo. Bwana asifiwe. Hallelujah. This is a special day for us to experience a new move of the power of God, the Spirit of God at work, a new dispensation being born in our times. Praise God. And now I know that we may not have other material things to give to God, but with the brokenness of the Spirit, that contrite spirit, that one God is not going to despise. Praise God. And therefore this morning, I want us to give a shout to God, and we acknowledge him this morning as the Lord in our midst, in the name of the Father. Hallelujah. Be ready to shout for God and to break before him, to show your brokenness, so that today he will accept that sacrifice. He cannot reject it in the name of Jesus. So I'm going to count 1, 2, 3, and then we lift our voices and adore the name of our Father in the name of Jesus. So I'm counting 3. Count together with me as you say Jesus. So 3, 3, Praise and worship team. It is an honor to minister before God today, and we are happy because of the ministry that you are discharging in the house of God. May God bless you. May God do you good in Jesus' name. Hallelujah. So napenda kuwakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo. Ni ibada ya kipekee ambayo Mungu wetu amejiandaa kutubariki. Ninajua ya kwamba all of us, we came with a lot of expectancy so that we may receive from God. Na kwa hivyo ninajua ya kwamba none of us will just walk out of that door just the way we came or just the way you came. I know that God is going to touch your life, an all-out touch, and our lives will be transformed in Jesus' name. Hallelujah. So kwa heshima zote napenda kutambua kibali hiki ambacho nimetunukiwa na our dear pastor and our bishop, na ninajua ya kwamba ni nafasi nzuri nimetunukiwa ya kuongoza ibada. Najua ya kwamba we need time na ili tukaweze kusikia kile ambacho Mungu ametuandalia, na kwa hivyo nitakimbia kidogo, lakini ninajua ya kwamba all will be well, ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Praise the Lord. Mimi pamoja na jamii yangu tunashukuru Mungu kwa maana ametembea pamoja nasi na ametunemesha nguvu na uweza wake, na kwa hivyo tuko na kila sababu ya kuendelea kuwa na matarajio mbele za Bwana, na ninajua ya kwamba better days are still ahead. Bwana asifiwe. Better, greater days are still ahead of us as a family, and therefore we keep praying to God ya kwamba aendelee kutuongoza na tunamfurahia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipendezwa na Ayubu siku zake ambapo anakaribia mwisho, mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba marafiki zake walipotumwa kwake wakaambiwa ya kwamba enendeni kwa Ayubu na ili akaweze kuwaombea, ni kwa sababu kuna mengi mlinena kinyume na mimi, lakini nimemwamrisha mtakatifu wangu, my servant Job, he is going to make a prayer for you. Na walipotii na wakaenda kwake, those three friends wakaombewa na wakaweza kutembea katika their freedom. Lakini ninapendezwa na neno la Mungu likisema ya kwamba that God restored Job multiple times. Bwana asifiwe. And in that restoration, hata watoto, hata mali na mambo yote, all loud blessings. Na mwishowe Biblia inasema kwamba he died alipokuwa ameona the first generation, the second generation, up to the fourth generation, and he died full of years. Bwana Yesu asifiwe. So ninajua ya kwamba better days for you and me, they are still ahead, na kwa hivyo tuendelee kumtazamia Mungu. He is a faithful Father. Church choir, I know that we are prepared, na kwa hivyo it is your time that you may come and minister in Jesus' name. Let us welcome the church choir to come and minister. Tuwapigie makofi. Let us encourage them as they come. They are great servants. Si kawaida ya kwamba they are able to minister every Sunday bila kukosa, na ni jambo la kututia nguvu ya kwamba they are keeping the fire burning, na kwa hivyo Mungu awabariki sana sana.
Cha maovu na msamaha uwe wa ndani usiopungua kitu chochote. Hasira hasara, ndugu yangu, tujifunzeni kusamehe, jifunzeni kusamehe, kuishi vema na walimwengu. Sioni sababu kuchukiana, na chuki chanzo cha maovu, na msamaha uwe wa ndani usiopungua kitu chochote. Hasira hasara, ndugu yangu, tujifunzeni kusamehe.
Nimekusamehe, kamwe sitokusahau. Ulionitendea, mimi sitokusahau.
Kusamehe.
Nimekusamehe, kamwe sitokusahau. Ulionitendea, mimi sitokusahau. Usitamani kisasi, hasira sio na huruma, huruma samehe. Ndugu yako akikukosa, umsamehe, hata kama 70 na Hasira gani sio na huruma, huruma samehe.
Wow, that's powerful. Hallelujah. That's powerful. Si tumpongeze Mungu ni kwa sababu ya kazi njema anayofanya katika maisha yao. Tunasema ya kwamba may God deal with you until you come out totally refined to present the best in the days that are ahead of us. Bwana asifiwe. Church choir, you are going far. Nashukuru ni kwa sababu ya neema ambayo inafanya kazi katika maisha yenu. Kuna wachache wameomba nafasi. Naomba niwapatie watu wawili watatu, na kikundi cha Ebeneza wamekuwa kwa muda mrefu hawaja present, kwa hivyo nawaomba mkuwe tayari. Walimu wa Children Ministry wako na presentation, plus there is another daughter ambaye anaitwa Precious Wagari ambaye ako na memory verse. Sinawaomba mkaribie nyote ama mkuwe tayari. Na wale walio karibu kwanza, nafikiria Ebeneza mnaweza kuingia. Na itina Ebeneza na yule anafaa kukuja kwanza hayuko tayari. Kindly very fast. Wagari akaribie, na ninaomba walimu wa Children Ministry wakuwe tayari.
Etereire Mwathani ngorete gũthethũka nake akĩhũgũkĩra kĩigua kĩrĩro gĩakwa. Etereire Mwathani ngorete gũthethũka nake akĩhũgũkĩra kĩigua nĩkĩo ndĩramũgoca, nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ na thĩna mũingĩ ndangĩarutirwo nĩ andũ, ndeta Mwathani wakwa kĩigua kĩrĩro gĩakwa. Arĩ na thĩna mũingĩ ndangĩarutirwo nĩ andũ, ndeta Mwathani wakwa kĩigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩkĩo ndĩramũgoca, nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi tondũ nĩ mwĩhokeku. Arata matigire na andũ aitũ makĩndiga, eta Mwathani wakwa ndaigana kũndirika. Arata matigire na andũ aitũ makĩndiga, eta Mwathani wakwa Kana kũndirika nĩkĩo ndĩramũgoca, nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi, tondũ nĩ mwĩhokeku. Igũrũ nĩciĩthekaga ciona nginya marĩka, kĩhumba riri waku kĩmahe gĩconoko. Igũrũ nĩciathekaga ciona nginya marĩka, kĩhumba riri waku kĩmahe gĩconoko. Nĩkĩo ndĩramũgoca, nĩkĩo ndĩramũkumia na nyĩmbo na thaburi, tondũ nĩ mwĩhokeku. Weterera Mwathani nĩ kũrĩ na umithio, tondũ we ndaiũhaga ona ndaceragĩrwo. Weterera Mwathani nĩ kũrĩ na umithio, tondũ we ndaiũhaga.
Wow, wow, wow. That's good. Karibu my daughter.
Praise God. Praise God again. My name is Precious and I have a memory verse. Matthew 7:7, it says, "Ask and you receive, seek and you shall find, knock and the door shall be opened for you." Thank you.
Amen. Good. Nashukuru sana. Lakini kitambo tuendelee. Ebu angalia jirani, uangalie whether there is that young, young male, huyo kijana, a youth wa kiume. Ako karibu na wewe, umwambie asimame. A youth mwanaume. Tafadhali locate them for me. Mahali penye unawaona. Na wale unashuku, tafadhali ndio hao. Mimi naona kama kuna wengine, hata kama ni mgeni, kindly tell him to rise up. Sasa nataka kutuma maagent kwa hao. Hebu kupatikana agent mmoja mmoja, niulizie yeye, wewe unakuanga wapi? Muulize tu. Simama tu uulize on our behalf. Naona kuna wengine hawaulizi, wewe unakuanga wapi? Hilo swali umeuliza huyo mtu, ulifuatilia hata baada ya ibada, ndio tuweze kujua wanakuanga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wasichana wanapatikana kuimba dance, tukiwa na those strong fellas in our midst. Eh? Bwana awatie nguvu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tunawapenda, tupate viketi. Encourage them ukiwapata kule nje, tell them they need to serve God. This is their time. Bwana asifiwe. Where are the task teachers, the children ministry teachers? Very fast.
Bwana Yesu anawapenda watoto, alisema acheni waje kwangu. Bwana Yesu anawapenda watoto, alisema acheni waje kwangu. Kweli mlee mtoto kwa njia ipasayo, na njia hiyo hataiacha kamwe. Mlee mtoto kwa njia ipasayo, na njia hiyo hataiacha. Kanisa tulee mtoto kwa njia ipasayo, na njia hiyo hataiacha kamwe.
Asifiwe kanisa. Mbele yenu ni walimu wa Sunday School na tuko karibu kucheza mchezo wa aina tatu ya wazazi ambao hupatikana katika kanisani. Mbarikiwe. Bwana asifiwe Sunday School.
Amen.
Praise God Sunday School.
Amen.
Kwa nini sisikii girls? Praise God Sunday School.
Amen.
Nimeokoka na napenda Yesu. Tuliachana Sunday na tukasema Watu wakuwe wamefanya homework. Mlifanya homework zenyu?
Yes, mwalimu.
Good girls. Tulikuwa tunasoma kuhusu God's creation na tukasema ya kwamba part of God's creation ni aliumba watu, na nikawaambia tuende tuchore dad, mom na brother yako na sister yako, yani family members. Mlichora?
Tulichora mwalimu.
Let me see. Good. Good. Shiko, ninaona umechora vizuri. Good girl, mpigeni makofi. Millicent, good. The family members wako vizuri. Good, mpigeni makofi. Devi, kwa nini umechora mom vizuri, ukachora dad vizuri, umechora brother yako na sister yako vizuri, lakini umechora dad bila kichwa?
Mwalimu. Ticha, mamu alisema baba hanaga kichwa.
Ati mama alisema dadi ana kichwa.
Alisema dadi hana kichwa.
Lakini si ukiwa home unaonaga dada ako na kichwa.
Lakini mamu anatuambiaga dadi hana kichwa.
Tulisema vile Mungu aliumba, he made all things perfect.
Ticha, kwa hivyo baba yangu ako na kichwa.
Dada aliumbwa na kichwa na Mungu, sawa? Kwa hivyo mama, hata mama akisema dada hana kichwa, Mungu alimuumba na kichwa.
Asante mwalimu.
Si unaonaga akiwa na macho na pua na mdomo?
Kabisa.
Mungu aliumba dada akiwa perfect. Clap for your dad. Good. Na sasa watoto wa Mungu, juu tumekuwa tukijifunza kuhusu Mungu, na leo tutajifunza kuhusu kukaa kama Yesu. Kukaa kama lazima tukae kama watoto wa Yesu kwa mavazi yetu, kwa kunena kwetu, na kila kitu tunafanya lazima tufanane kama si Luke 2:52 inatuambia, na Yesu akaendelea akikuwa akimpendeza Mungu na nani?
Yesu. Yesu akikuwa na watu pia.
Kwa hivyo lazima upendeze Mungu na upendeze wanadamu, si ndio?
Watu.
Sasa kama David, kwa nini umevaa trouser imeraruka raruka? Yesu alikuwa anavaa trouser imeraruka kwa ile video tunaonaga.
Cha mama alinibaia hii akaniambia ni smart.
Mwambie lazima tuwakilishe Yesu, si ndio? Na wewe lazima tufanane na Yesu, sawa?
Tufanane na Yesu.
Na wewe Millicent, mbona unavaa nguo fupi fupi tukikuja kwa church?
Mama alinibaia hii.
Tumwambie juu tunataka kufanana kama Yesu, lazima kila kitu ikae kama Yesu. Sawa sawa. Clap for Shiko. Ona vile amevaa vizuri. Pigeni Shiko makofi. Sasa lazima na sadaka. Nani mwingine anapeago sadaka anakula? Si Sunday tuliona ule mtoto mwingine ati ananunua ringos na sadaka.
Yes, mwalimu.
Lazima tunatoa sadaka. Mama akikupatia sadaka, akikwambia 50 bob ni sadaka, unatoa yote, hakuna kukula hata kidogo, sawa?
Sawa.
Vizuri. Nani, kwa nini mjabeba Bible? Ona ni Shiko tu peke yake ako na Bible. Kwa nini hamjabeba Bible watoto wa Mungu?
Cha tuambia mama atupe.
Mwambie mama wabaie na kitabu. Good, tusimame tuombe tumalize. Thank you, Jesus, for this day. Bless these children as they go home. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Good.
Bye teacher.
Twendeni. Yeah, bye. See you on Sunday.
Bye. Asante.
Bye. Mzuri hapo wapi? Mtoto mzuri hapo wapi?
Mam, hiyo tumefunzwa vizuri na mwalimu, lakini ametuambia Sunday leo sikukuwa na Bible, unibaie Bible, bairo na kitabu ya kuandika. Mam! Mam!
Kelele ni ya nini? Tafadhali usinipigie kelele.
Mam, sina kuita.
Alafu niambie.
Ticha alisema unibaie bairo, Bible na kitabu ya kuandika.
Niko na swali. Kwani hiyo kanisa ni vitu hizo zote nitakutolea wapi? Ni uga nitanunua ama ni kalamu, kitabu na Biblia?
Ticha ni mimi. Mam, lakini
Kuna gazeti hapa imezeeka, utakuwa ukitumia kusoma.
mam, si utanibaia Bible.
Hiyo sio kazi yangu. Hiyo kanisa mwenye anakufundisha mwambie akununulie.
Mam.
Mom, leo nilikuwa church na sikuwa na Bible. Kisha akasema wengine wakiandika mimi siandiki, unibaie Bible, kitabu na kalamu.
Hata church imekuwa serikali ingine. Unajua serikali iko sijui na taksi ya nini, sijui ya nyumba, sijui ya hata church. Naona sasa imekuwa serikali ingine. Ni kuria kuria kana ni guthoma ama ni hizo vitu zote. We, We! Niachishe, lakini nikuulize mtoto wangu, lazima uende church?
Cha alisema mtu anafaa aende church.
Hata si lazima uende Sunday school. Tunaweza amkanga na mimi nakuja kanisa saa 5. Utakuwa ukioga vizuri, kama lazima ubebe hizo vitu zote na sina. Tunaamka asubuhi, tunaoga, tunaosha nyumba, tunaosha manguo, tunaenda saa 5. Tukishaenda saa 5, si saa 7 bishop anakuwa amemaliza. Si tuende, si lazima uende Sunday school. Hapana.
Mom, niliambiwa na teacher tukuwe tunaenda na sadaka.
Yes. Si ninakupeaga 200?
Eh.
Unatoaga yote?
Eh.
Uendelee kutoa ndio mahitaji ya kanisa iendelee. Sawa sawa.
Eh.
Usikuwa unakula sadaka. Sawa, good girl.
Eh.
Good.
Mam, naomba sadaka niende church.
Nikuulize, pesa unapeleka kanisa za nini?
Mam, teacher alituambia tusiendage nyumba ya Mungu mikono mitupu.
Nataka kusema hivi, hapa ni kwangu, wewe na baba yako, ni mimi nawasimamia. Ninafaa kutoa shilingi 50, baba yako ninamtolea 20, mimi 20 na wewe 10. Shika hapa, shika hapa, shika hapa.
Lakini mam, si teacher alituambia kila mtu atapiga magoti mbele ya Mungu peke yake.
Kwa hivyo hauna asanti, hata hiyo 10 sio lazima uitoe. Hebu lete, lete, lete.
Mam, 10 bob.
Nataka kusema hivi, ninaingiaga kwa church ninalala katika ministry ya watoto pesa, wa mama pesa. Kwani huku kanisa hii ni pesa pesa mpaka lini?
Mam, nipe sadaka.
Sitakuwa nikikupe, mimi mwenyewe ndiye nitakuwa nikikubebea. Hapa ni kwangu, ulia mausilie. Kubali, nitajua vile nitakufanya, lakini hiyo kanisa sio lazima uende.
Mam.
Mam, nipe sadaka niende church.
We. Sunday ulikuwa hapa, unataka kitabu, unataka Bible, sasa leo ni sadaka. Sadaka hapa nilisema, hey, hata hiyo kanisa sasa imenichosha. Unajua saa hizi tumetoka kwa kikundi cha wamama, tuko na chairlady hapo. Chairlady mwenye ako hapo. Kila siku tukimuona amesimama ni pesa. Kwa Sunday school ni pesa. Yaani sasa kumekuwa ni pesa, pesa, pesa everywhere, pesa. Sina. Na hata si lazima tutoe sadaka. Sadaka si lazima tutoe. Wewe unaonanga Mungu hapo mbele? Juu mnaambiwa sadaka, unaonanga Mungu hapo mbele?
Lakini tuliambiwa tuende na sadaka
Ya nini? Hebu niambie, alikuambia ni ya nini hiyo sadaka?
ya kutolea Mungu.
Umeiona Mungu hapo mbele? Maimuona? Saki hizo vitu hapa. Sadaka nikipata nitatoa na nikikosa tunaenda church hivyo. Full stop. Umesikia?
Mom, tuliambiwa tukuwe tunaenda na nguo refu refu lakini sio fupi.
Si unaona yako ni smart. Lazima tuwakilishe Yesu. Teacher aliwaambia lazima mkae kama Yesu.
Eh.
Mienendo yenu lazima ikae kama ya Yesu. Kwa hivyo hata mavazi yetu lazima ikae kama ya nani?
Eh.
Ya Yesu.
Yes.
Nitaendelea kukubaia mavazi mazuri kama haya. Ukienda huko unawakilisha Yesu. Sawa? Good.
Mam, lakini sadaka ingine si utanipea sadaka yangu nijisimamie mimi mwenyewe.
Hapa ni kwangu, wewe na baba yako na mimi. Ni mimi ninafaa kuwabebea. Mimi 20, babako 20, wewe 10. Na mambo na sadaka usinisubue.
Mam, najua mwalimu alituambia Yesu alipenda watoto wadogo. Najua atanibariki, nitakuwa nikitoa kwa nyumba ya Mungu.
Ni sawa sawa, lakini saa hii uko chini yangu. Sitaki mambo mengi ya kanisa. Kwani kanisa kila mara ni kutoa kutoa? Ni mimi nitakununulia au kama ni sadaka?
Mam, sawa tu.
Hakuna shida, lakini sitatoa. Hapa ni kwangu.
Mam, sawa tu.
Yes.
Mam, mam, mam.
Hata ukisikia siitiki ninasikia, si lazima niitike. Sema kenye unasema.
Sawa, niliambiwa hizi nguo mtu hafai kwenda nazo kanisa.
Haiya, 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 haiya. Mumefika hapo? Sasa kwa hivyo nikitaka kununua nguo, natafuta mwalimu wa Sunday school, tunaenda na yeye soko, ananiambia hii ndio nguo mzuri na kubaia.
Pana, si alinionyesha kama hiyo yake refu ndo nibaie.
Tunavaa vile tunataka, your dress, your choice. Umesikia? Na nilikwambia hata si lazima tuende church. Sijui hata kwa nini unashindanga kusema maneno ya Sunday school, Sunday school, hata sioni kama mnafundishwa vizuri. Unajua pesa ni zangu, nikitaka kununua nanunua. Huyo teacher anaitwa nani kwanza? Nataka kumjua. Anaitwa nani huyo teacher?
Agnes.
Agnes ni mgani? Hata yeye sijai muona na nguo refu. Waacha kutufundishia watoto vitu zenye hawafanyangi, hapana. Na nimesema hivi, kuanzia leo nisiwahi sikia mam teacher, mam teacher, mam teacher. Ukienda usome, usisome on your own. Umesikia? Sitaki, nimechoka. Yaani hata hiyo kanisa mtu hawezi kaa na raha zake. Tukienda kumaliza hivi matangazo ndio hiyo, wa mama mbaki sijui kikundi gani, Elizabeth baki sijui Deborah. Unafikiri kuna kuanga na maneno gani huko? Pesa. Inakuanga nini? Hata hiyo kanisa sioni tukiendelea. Kiendaenda hivyo tunaacha.
Mbarikiwe. Kwa hivyo kwa hao wazazi watatu umejua wewe unaangukia wapi. Mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ya watoto zaidi, najua kuna watu wameguzwa. Bwana asifiwe. Na mambo haya they are very real. Very real. Kwa hivyo ni vizuri sana kujiuliza umesimamia wapi, na Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atukuzwe. So kwa wakati huu tumeendelea vizuri, na ninapenda kumwandaa ndugu yetu ambaye ni Church Elder Menja, ndugu ambaye nimempenda, ndugu ambaye amekuwa wa kunitia nguvu, ni kwa sababu ni mtu aliye na hekima na divine wisdom, mtu ambaye kwa wakati ambao nimemjua amekuwa mtu wa dhamana, na kwa hivyo nisaidie kumkaribisha huyu ambaye ni rafiki na mjoli katika kazi ya Bwana, ndugu Meja, akuje atuletee matangazo na Bwana azidi kumbariki. Karibu sana,
Bwana asifiwe. Tusalimiane kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Nichukue nafasi hii kwanza nishukuru our bishop. Asante sana kwa sababu ya kibali hiki, kwa sababu ya kupewa nafasi ya kuweza kuleta matangazo pamoja na ofisi yako Reverend. Tunashukuru sana and our mom na yeyote mwingine ambaye ametumika pamoja na ofisi ya wazee, nashukuru sana. Bwana asifiwe. Naitwa kama jinsi ambavyo Elder ametangaza, na tunashukuru sana kwa sababu ya uongozi mzuri pia wa Elder. Tumpongeze wa Elder. Bwana asifiwe. Amen. Thank you, thank you our Elder. Asante sana kwa sababu ya uongozi wako. Nilete matangazo.
kwamba umetimiza kwa utukufu wa jina la Bwana. Napenda kwa sababu naona sasa watu wameingia wametulia, niruhusu tutambue wageni walio miongoni mwetu. So if you are a visitor in our church today, being the very first time, na kuomba ya kwamba utuinulie mkono wako juu. A visitor for the very first time, haujawahi kuingia hapa, wewe ni mgeni, tuinulie mkono wako tukuone. Tafadhali take another step na kuomba usimame, rise on your feet. Simama kwa miguu yako. Wapendwa wasimame. Haleluya. Tuko na wageni katika nyumba ya Bwana na tunawakaribisha. Mungu awabariki sana kwa kukubali kushiriki pamoja nasi. Na tuko na wa bishop, kwa jina lake ni Bishop David Jenga. He is the father wa ushirika huu. Na kwa hivyo kama unataka kumuona officially, ni hivyo imetangazwa on Wednesday or Thursday. Lakini before hapo kuna wapendwa wetu ambao watakuongoza zaidi kuhusiana na ushirika huu wetu, na ninamuomba Deacon Pelis na Deacon Gumi. I believe they are in our presence. No, is a Deacon Gumi pamoja na Deacon Juguna pale nyuma. Wapendwa hawa watawaongoza zaidi after the service, na kwa hivyo msiondoke tu, lakini ni vizuri kupata nafasi ili muongozwe na mtujue na mtufahamu vyema na mtabarikiwa. Kwa hivyo pateni viketi. Hicho kiti ambacho umekikalia mgeni, you can make it your seat. Hakuna yeyote atakudislodge akwambia ya kwamba ni yangu. So officially you can take it na useme ya kwamba I belong here, na umekaribishwa na Bwana akubariki unapoketi. Karibu sana. Karibu sana mgeni. Kwa hivyo tumeendelea vizuri. Mimi ambaye nimewaongoza naitwa Robert Dumia na mimi ni mzee. Kwa hivyo wazee wakiitwa nitasimama. Mimi ni wa kikundi hicho cha Ezra Generation, na kwa hivyo ninaajibika nikiwa pale, na nina mke ambaye nitamuomba asimame atupungie mkono. Hallelujah. So we are blessed kuongoza ibada ya siku ya leo. Askofu, kwa unyenyekevu mwingi ninasema nimeshukuru na ninajua ya kwamba uliona inafaa hivyo, na kwa hivyo shukrani nyingi sana. Na kwa wakati huu ni wakati wetu wa kuingia katika matoleo, na ninawaomba ya kwamba tusimame kwa heshima ya mtumishi wa Mungu wa Bishop atakapokuwa akituongoza zaidi. Let us rise on our feet. Tafadhali usizembe, rise on your feet as we appreciate our bishop anapokuja kutuongoza katika jina la Yesu. Karibu askofu.
Asante. Right, tunaweza kupiga makofi. I'm so grateful to see every one of us here. We are fully blessed and we are expecting from God. Tunatarajia kutoka kwa Mungu. Na ninaamini ya kwamba siku hii ya leo ni siku ya baraka na baraka tele. I want to share some few things on covenant tithing. Be a covenant tither and somebody who is generous to God through our offerings. Therefore, may I speak some few things about covenant tithing, kutolea Mungu zaka zetu kwa uaminifu na vile vile sadaka zetu za hiari kwa uaminifu. Wale ambao hawana cash, we can use our account online, M-Pesa, kama vile ambavyo utaratibu tumeelezwa kwa runinga zetu. Wacha nisome kitabu cha Malachi chapter 3 verse number 10, verse number 11 and verse number 12. Malachi chapter 10, chapter number 3, verse number 10, verse number 11 and verse number 12. This is what the Bible says in a NIV version. Nipatie NIV. NIV version. Okay. Nisome na NIV, vile vile unaweza fuata King James Version katika runinga zetu, lakini NIV inasema hivi kitabu cha Malachi. Lakini Kiingereza inasema hivi: Bring the whole tithe into the house, storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that you will not have room enough for it. And that is a very powerful scripture about tithing. The word of God, neno la Mungu ni neno ambalo linafanya kazi kila wakati, hata siku hii ya leo neno hili linafanya kazi, kwa sababu neno la Mungu halipotezi utukufu wake. Na hapa Biblia inasema hivi, tulete zaka zetu, fungu la kumi. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya mapato, sehemu ya kumi ya kila mapato ambayo umepata, aidha ni kutoka kwa biashara, aidha ni kutoka kwa kazi uliyoajiriwa. Sehemu ya kumi ya mapato yako, hayo yote siyo yetu, hiyo ni ya Mungu. Na ndio sababu commands, and it's a command, this is a command ya kwamba tulete katika nyumba ya Mungu. The storehouse ni nyumba ya Mungu, ni kanisa. Bwana wetu asifiwe sana. Ili tusipeleke fungu zetu za kumi mahali pengine. Fungu za kumi ni katika kanisa. Tunaleta fungu za kumi katika kanisa, mahali ambapo unapata baraka na mahali ambapo unamtumikia Mungu, mahali ambapo unapaita ni nyumbani mwangu ya rohoni. This is my spiritual home. Na kwa hivyo fungu za kumi tunaleta hapa. Kuna baraka ambazo Mungu ameahidi, and this is covenant blessings for tithers. Covenant blessing for tithers, number one is to experience divine provision. Somebody say divine provision. Kindly, I just hear Apostle Michael. Let's hear all of us together, divine provision. Amen. To the covenant tithers, they experience divine provision. It is God who provides supernatural provisions. Mungu hupatiana kwa njia ya kiungu. This is to covenant tithers. Number two, there is divine sustenance. Hallelujah. Bwana wetu asifiwe. Mtu na aseme divine sustenance.
Yes, as you give covenantly, and a covenant tithers is to say, wewe ni mwaminifu wakati wote, sio tu mara moja kwa mwaka ama sio mara mbili kwa mwaka, but every time God blesses you, wakati wote ambapo Mungu anakubariki, you are faithful to give, you will experience divine sustenance. Praise God. Yes, the other thing, verse number 11, the Bible says, and I will prevent pests from devouring your crops. That is divine protection. Divine protection. Can somebody say divine protection? This is a covenant blessing also. Ya kwamba tunapomtolea Mungu zaka zetu kwa uaminifu, Mungu ni wa haki ya kwamba atatuzingira na ua la kututunza sisi wenyewe pamoja na mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati huu ambapo watu wanalia economy, ninaomba ya kwamba to the covenant tithers na wale wanamtolea Mungu kwa uaminifu, badala ya kuanguka, Mungu aendelee kutuinua na kuwafadhili katika jina la Yesu Kristo. Zote tuseme amen. Verse number 11, verse number 2, verse number 11 inasema, I will prevent pests and devouring from devouring your crops. Number 3 is, the vines in your fields will not cast their fruit. Praise God. This is receiving mature harvest. Please tell your neighbor, mature harvest. You shall continue receive mature harvest. Mature harvest is to say the blessings that are timely. Baraka ambazo ni za wakati huo. Praise the Lord. The blessings that are timely and mature harvest. This is the prayer of my heart. Ya kwamba tunapoendelea kuwa covenant tithers, these are things that we're going to experience in life. In the name of Jesus. Number 12, the Bible says, then all nations, please do together with me, all nations. And we are doing it by faith. Ninaona kuna watu wafanyi. Unajua wakati ambapo niko hapa, I am preaching faith na ninasema imani. Kwa hivyo wacha tuseme all nations. Mutioke oguo. All nations shall do what? The Bible says, will call you blessed. Amen. Na uambie mwenzako, including you, you will call me blessed. Including you, you will call me blessed. You will call me blessed. All nations, mataifa yote yatawaita wenye heri na watu waliobarikiwa. Praise God. Sasa tupokee sadaka na tupokee zaka zetu katika jina la Yesu. Walio na fungu za kumi waje mbele ili tuweze kuzitoa. Fungu za kumi zote tuweze kuzitoa. I thank God because this is the end of the month. God has blessed us so much. Mungu ametubariki sana. Hata hajakubali tuaibike, hajakubali tuende bila baraka, hata hajakubali tuende bila mishahara, hajakubali tuende bila faida. Kwa hivyo zote fungu za kumi tunazipatiana kwa Mungu. Waje mbele ili tutoe. Tuharakishe sababu ya muda. Thank you so much. Thank you so much. We are not ashamed of this because God has blessed us so much. Reverend Jane, utanisaidia pia na sadaka hiyo. Yes. Unaweza? Yes. Wakati huu pia nitaandaa praise and worship. Baada ya hii wataingia kwenye madhabahu ili kumsifu Mungu. Tuharakishe tu sababu ya muda. We are not ashamed of giving our tithing. God has blessed us openly, and therefore we shall appear before him openly as we give and obey God. Lift up those envelopes up as we pray. Wengine sadaka zetu za hiari weka kwenye mkono wako wa kulia ili niambatanishe maombi haya, na ninaamini tutabarikiwa na Mungu. Tuombe. Baba wa mbingu, jina lako libarikiwe. Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako, na umeahidi baraka nyingi sana kwa wanaotoa fungu zao za kumi kwa uaminifu, the covenant tithers. Lord, I pray blessings upon them in the mighty name of Jesus. According to your word, let heaven open up for them, O God, and let there be rain of blessings, King of all glory, in the mighty name of Jesus.
Let there be rebuking of the devourers in Jesus' name, so that your people may enjoy your blessings to fullness. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Let there be timely harvest, O God, in Jesus' name. I pray for these dear ones this afternoon or this morning, that Lord, they shall experience the covenant blessings that accompany the tithers. And as the church at large, oh God, we pray, even as we stretch our hands to give joyfully and generously to you, God, I pray also that the church shall be baptized into the realm of blessing in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. There shall be no lack in Jesus' name. There shall be divine provisions in Jesus' name. And in the place of going down, there will be liftings in the mighty name of Jesus. Doors to open, opportunities to be unveiled in the mighty name of Jesus. Father, we celebrate you as we give today and as we partner with what you are doing in our times and in our dispensation and what you are doing also in this church. We worship you through our tithing, and we worship you through our offerings. We worship you through our thanksgiving, and even worship you through our seed offering. In Jesus' name we pray and give thanks. Let's give joyfully in the presence of God. Worship him karibuni, so that you may lead us in one number before we hear the word of God. Today, watoto wetu tafadhali waandaliwe vizuri ili sadaka zao zisichanganywe na sadaka zingine, maana that's another ministry altogether. God bless you so much.
Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, damu iliyo pale msalabani, hiyo damu yanitosha.
Kwa Mungu katika jina la Yesu. Ninajua pia kuna wale wamefika na wamekosa nafasi nzuri sana ambayo ni nafasi ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Hatutarudi nyuma kumsifu Mungu, lakini nataka tuwe na kushangilia kwa sababu ya baraka nyingi ambazo Mungu ametupatia mwezi mzima, na wakati huu pia ambapo Mungu yuko tayari kumimina baraka za ajabu katika maisha yetu. Wote walioketi, kama una uwezo wa kusimama, naomba ukasimama katika jina la Yesu Kristo. There is shout of victory and we want to shout in the mighty name of Jesus. Are you ready to shout for God and celebrate what God is doing? Yes, I want you to know that celebration is power. Celebrating in the presence of God has got power. It's a way of praising God. Please tell your neighbor, be ready to praise God in this manner. Be ready to praise God in this manner. Jiandae kumsifu Bwana katika njia hii. It's a sacrifice. It is a way of praising God in a very special manner. Praising God through shouts. 1, 2, 3. Give Jesus a man. I don't know which song is that. Sifu Bwana moyo wangu, umtukuze matendo yake.
Kwa matendo sifu Bwana moyo wangu.
Sifu Bwana.
Name. Thank you, Lord, for what that is happening with us. Thank you, Lord, because of what shall become of us. We celebrate what you are doing, Lord. We celebrate. And we thank you, Lord. And we give you glory. And we worship you. We do not have any other God. Yes, Lord, you are highly exalted. You are highly praised. You are highly magnified. Shanda raba laba zata. Shera la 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 baza. Ribo shera la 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 ba. Rima zeta la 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 baza. Yes, Lord. Out of my belly shall flow rivers, rivers of living. Yes, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Here, here, out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Out of this mountain, out of this mountain, shall flow, rivers, rivers, rivers of living water. Out of this mountain, shall flow rivers, rivers of living water. Out of this mountain, out of this mountain, shall flow rivers, rivers of living water. Out of my belly, out of my belly Show yourself and fill us again. Move in our midst like never before. Immerse us deeper into the oceans of your love and grace. Rama Mashela la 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 baza. Rima zeta la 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 bosh. Ribo zeka la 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 bashanda la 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 bazaya. Ya la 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 bazata. Oh, hallelujah. Rimo shala la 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 la. Rima zera la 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 bashanda. Holy Spirit of the living God, overshadow human personality. Overshadow human personality and take the center stage. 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 Take the center stage, Holy Spirit. Take the center stage, Holy Spirit of the living God. Overshadow human personalities. Overshadow our personalities, Lord, and take the center stage. Feed your people today. Baptize us into your presence today.
Kadosh, Kadosh, holy, holy you are.
Yes, Lord. Yes, Lord.
You are mighty on your throne. You ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you reign, you reign, you reign. You are the ancient King, oh God. You are mighty on your throne. You reign.
Jesus.
Ancient of Days, Kadosh, we cry out, holy, holy.
Amen. Ningekuwa na mambo ya kutangaza, lakini under that atmosphere we can only welcome the word of God. Under that atmosphere we can only welcome the servant of God. We have the servant of God, Apostle Michael.